Ule njegea umuone inabidi amemnyemelea ni pa pa. Kuangalia na besti yangu anapigwa na la hivi pa pa pa. Chini kwa mtaa. Huyo mwingine kujaribu kulala pia yeye. Yeah, kwa majina ni Mosin Things. Kijana wa Dandora Mosin. Mimi nimekaa mwenyewe jo ku confess sin zenye nishafanya. Mimi mwenyewe hii maisha si ati ni kupenda kwangu ati upate nilifika mahali nikaanza kuchapa crime. Ni ile mimi nimelelewa kwa familia haina uwezo, unaona. Si ati madhangu alikuwaga na support ama ati sisi kwetu tulikuwaga na mali. Sisi tulijipataga tu wenyewe kwa situation zingine jo za udu na sikupenda kwetu ama kwa wazazi. Unaona, sisi hatukuwa na do design tumepitia shida. Then saa mimi hadi kuingilia crime yangu ni juu madhangu hangeweza kunisomesha, mimi nimelelewa na single mother. Unaona, nimeona madhangu akipitia mashida, kuoshea wasee nguo analipwa 200. Sasa kitu kaa hiyo jo ikakam nikaona juu mokoro hana uwezo wa kutusomesha si maboi wawili, mimi na bro yangu. Sasa ikabidi ni jisacrifice nisifanye mtihani ya KCPE ya class 8. Brother yangu, madhangu aweze kumlipia school fees. Juu hangewezana na sisi wawili, unaona. Unajua mama jo kufua nguo ameenda amekam na jean 300. Na uniambie huyo mother bado yeye ndio chakula, yeye ndio nyumba. Yaani mimi nimelelewa bila love ya mzae karibu, unaona. Ningekuwa na love ya mzazi wangu alikuwa pale karibu, singekuwa napitia hizi situations zenye mimi napitia. Lakini ukiwa umelelewa na single mother, wala unapitia situation mingi sana. Design. Si ati mimi nilipenda nikuwe napiga hizo crime. Mimi ni ile niliona madhangu anapitia shida. Ikafika mahali nikaona acha niibie hawa wasee ndio nione kaa yenyewe naweza kusaidia familia juu familia haina uwezo, unaona. Sasa mimi hapo nikaanza around huko 2014 nikaanzaga kuanuaga manguo za wasee kwa kamba, ukiwa umeweka jezi naenda nauza. Aya, viatu nikizipata hapo kwa mlango stock nini nazibeba naenda napima, unaona. After hapo sasa mimi nikaanza kukuwa mtu weird, unaona. Maneiba akiacha mlango hivi wazi unapata Mosin ashaingia, ashavuka na tenje. Yaani nilikuwa naiba vitu zingine jo. Ikafika mahali tukapata car wash, tulikuwa na base ya car wash. Hiyo car wash ikatushikilia shikilia kiasi mahali unapata tu ile doya. Lakini wakati kanjo alikaa mingi wakafunga ile car wash. Hapo sasa ndio maisha yetu iliharibika na ikaturn. Sawa, tukaanza kutumia madawa za kulevya, kitu kaa white junkie. Ile dawa ukiwa umekula dunge msemo ufanye kitu. Wewe unaona umefanya kitu kubwa. Unaona? Ni zile vitu zu control. Unaweza ibia msee hapa hadi simu. Uende mahali kaa kwa post hivi uone nimejificha pahali pa fine. Sawa. Kumbe brother unaonekana, lakini unajua sasa hizo zinakuoneshaje? Rada ni safi. Kumbe rada si safi, unaona? Hiyo ndio design mimi nilikuwa nikitumia zile dawa na turn na kuwa red. Naingia kaa nishaingia pale 2020 huko December. Niliingianga gari hapa 41 Lembe. Tukoga Christmas. Ya kuingia kwa hiyo gari, mimi si mimi huona mama na simu. Naona ile simu jo yenyewe ile ni pesa fulani, naona hii ni kiten. Hiki kimefikisha 15 nikamaliza zikiwa mbi. Mimi hudondoka pale wa Mlembe. Sasa unasikia hizo dawa, unaona ni kama umekimbia lakini unakimbia kispaki. Unaona? Unaona kaa zombie vile zombie yuko hizi ma movies mnajionanga kwa TV zombie zombie. Bado Kenya kuna mazombi, kuna vitu zinaweza kufanya ukuwe zombie. Wewe unaona unakimbia kumbe unakimbia kispaki. Sawa. Mguu unasikia ni nzito, ni kama unavurutwa hivi na nyuma, unang'ang'ana ukimbie na uendi ma. Kumbe ni zile vitu, unaona? Mimi sikujua nimepigwa ringis. Unaona? Juu mimi nilifika kwa ile kona nikasahau, zilinionyesha rada ni safi, rada ni safi. Nikachukua ile tenje nishaweka kwa mfuko. Sasa hiyo ingine natoa hivi line. Kidogo naona wale mabuda wa mjengo wa mjei wa Jaluo. Wale wenye huamkaga ngware kwenda kuchukua gari ya moshi huko chini, train. Sisi unajua kwa wamebeba manyundo, wako wamebeba machuma, matarimbo. Brother, kumbe hiyo ndio ilikuwa siku ya Mosin kupatikana. Brother naomba nilipigwa mob ingine. Lakini ni God tuseme alikuwa na purpose ya maisha yangu juu. Mimi vile nimegonga gonga hii kichwa hadi vile unaniona hivi. Mimi si mtu nafaa nikuwe niko uhai. Unaona? Mimi msee nafaa nikuwe nimede, lakini God alikuwa ananipatia kama chance. Nikienda kuiba, ndaenda niru, lakini ujue nikitumia dawa.
Mimi sioni ngori, naona rada ni safi. Hadi unaweza ibia msee hapa simu na askari ndio ule huko, wewe una rada. Unaona, ushachukua simu unaona ni rada ni safi, kumbe hivyo ndio ulipigwa kidi, unaona. Na mimi crime si ati ni kitu fine. Mimi naweza semaje, nimepoteza mabesti tu kwa maboi 15. Kwa 15 ukiangalia sasa hivi vile tuko tumebaki wanne, unaona. Na hadi kama tumebaki wanne, wale wengine wote wako wapi? Wako kwa kaburi, unaona. Na tuko tunaitana juu si group yetu kwa tumependana, tumezaliwa area moja, tumelelewa pamoja. Sasa msee agededi moja hivi kwa group, huyo mwingine ageta huyo mwingine. Sasa group yangu vile tu tumeibia wasee phase 3, wengine wamedungana, unaona. Zile damu za kudunga wasee, alafu ushaibia msee ameweka ile kitu swara. Unajua kuibia msee simu ama kitu yake juu yenye amenunua jasho yake. Ile jo ule msee vitu zenye anaongeaga mabaya kukuhusu ndio zinakujaga kutendeka. Sawa. Juu ule msee umemnyang'anya shida yake, shida yake yote imekam kwako, unaona. Na ndio unapataje usiku, ikifika usiku huko masaa usiku, mimi sikuwa na dozingi. Sikuwa napata usingizi juu ya nini? Zile vitu zenye nimefanya zilikuwa zinani hunt. Unaona? Lakini mimi sikuwa najua hizo vitu ndio zinani hunt, unaona? Ile siku nilikam kujigutuka ilikuwa too late juu siteze mtu amepigwa mob mara nne na ametoboa na ndio bado mimi niko uhai. Kwa hiyo niambie hadi askari, kuna wale maaskari wa Dandora wananijua tu. Walikuwa wananiuliza kweli unatumia dumba ama umekorogiwa juu ai wenzako wanaenda lakini wewe huendi. Kumbe mimi God alikuwa anapapasia maisha yangu, ndio maana mimi niko uhai. Juu si rahisi, umeamka leo vizuri, mmetoka na beste, mmeingia hivi kiureri, mmemaliza ya kwanza, mmesonga tena hivyo mbele. Brother unaenda, beste yako anapigwa makidi, wewe unaepa una patch, unaona? Madhangu mimi alikuwa anasikiaga hivi risasi, anajua kijana yake amepatikana. Mimi mamangu hakuwaga anakaa na amani. Yaani ule mokoro ile kumhangaisha nimemhangaisha. Hadi mimi mwenyewe saa hii na regrettingi sana kufanya zile vitu zenye nilikuwa nafaa. Juu ya nini? Mimi sikupenda kwangu, ni situation yenye tuko. Unaona? Huwezi kuwa ati unajua sisi mavijana tukapata support ya wasee wenye wanaweza tupatia kazi ya daily. Mahali huwezi kosa 200 300 yako hivi. Utaridhika. Unaona, afadhali mahali daily unaamka unaenda kazi. Juu ukiwa idle mambo mengi sana unafikiriaga, uko na ma stress za kulipa nyumba, unaona madhako bado anapitia shida. Sasa unaona challenge kaa hizo zinatumanga sisi kama vijana. Unapata msee amechukua kisu ameingia hivi ameibia msee, unaona? Si ati kuchukua msee inakuwaga ati ni furaha yako, ati udhulumu mtu. Ni ile situation yenye uko, unaona? Juu mimi yenyewe mimi nimelazwa Kenyatta ni mob miezi 4, sawa? Na si ati vile nilikuwa nimelazwa pale nilikuwa kwa coma buda. Mimi sikuwa najuaga story ya hell, hell hukua. Sawa? Hell iko. Na ukiwa kwa coma ndio unaweza jua hell iko. Sawa? Mimi ndoto yenye nilikujianga nikiwa pale kwa coma. God alikamingi akanipata nimelazwa kwa kitanda, sawa? Mimi pale nimelala, sina nguvu ya kujiongea ama nini ama nini ama siwezi sema juu niko kwa usingizi, unaona? Niko kwa usingizi ingine si ya kawaida. God kama akanichukua akanionyeshaje. Hiyo siku ningededi. Mimi singeenda nini direct heaven. Unaona? Alienda kanionyesha kuna hell. Unaona? Na God uniambie ni mpoa. God alinipatia chance nyingine. Unaona? Juu usiseme msee akiwa kwa coma anakuwaga kwa hapo, anakuwaga God amemchukua hivi, anampigisha huko lap, unaona? Amuoneshe hell iko, na hell ni kitu real. Unaona? Hell ni shimo refu haina hadi mwisho. Unaona? Na hell ile moto inawaka kule si moto ya kawaida. Na ndio ufikie kule, wenye unapatanaga nao kwanza ni marafiki wenye walikufa kitambo ndio wanakukaribisha hell. Unaona? Kwa hivyo mimi kwa kitu nilikam kujifunza nikiwa ni pale Kenyatta, unaona? Juu wakati lilizima, unajua msee akiwa amechukuliwa amelazwa hospitali, ame kutukaa tuseme kwa coma hivi, si umedozi wewe hujijui au yuko, unaona? Huyo msee hakuwagi ako uhai.
Ule msee anakuwaga God amemchukua amempeleka kwingi kumuonesha, unaona. Na mimi niliona hell hivi, sawa. Na kwa hiyo harakati mashini ile nilikuwa nimekuwa, unajua hizi mashini za zenye zuliaga hivi, sijui ni makompyuta zinalianga t t t, unaona zinaonyeshana FMC, unaona. Ilikama ikaanza kulia na nguvu t t t t t, unaona. Sasa hiyo mimi roho yangu ilikuwa isha, unaona. Nikapigwa shock. Kuna zile mashini zinaitwa shock hivi za kupiga hivi, unaruka, unapigwa hivi unaruka, unapigwa hivi unaruka. Nikapigwa tatu, nikarudi. Vile nirudi hivi, kitu ya kwanza yenye niwaambia tu familia yangu na madaktari, tafadhalini nitieni pasta aniombee. Juu yale mambo nimeyaona ni maneno yenye si ya kawaida, unaona. Na hapo ndo nilijuaje hell ni kitu iko na hell ni kitu real. Hadi kama ni mtu uko pale nje na unajua unafanya dhambi, jua malipo ni hapa hapa, unaona. Lakini sasa uko na time nzuri ya kuchange maisha yako na kufuata God na ujue maneno ya God. Ujue nini hizi crimes zenye tunafanya huku si fine. Umedunga msee, unaona, umeibia msee, ule msee unapata mtoi wake ni msick ama familia iko na maisha zake. Ile simu umemchukulia na ile pesa umemchukulia ilikuwa isaidie msee mwingine mwenye ako hospitali, vitu kaa hizo, unaona. Lakini juu umemchukulia, ujue ile swara yote ule msee mwenye ako nayo ama shida yote yenye ule msee mwenye uliibia ako nayo, umebeba yote. Hiyo ni mzigo umejiwekea kwa mgongo, unaona. Na mimi after kuona hell ni kitu real, nilikam nikaanza kuchange, unaona. To God pale alinitoa, acha tu mimi nilikuwa nisha dedi, unaona. Lakini sijui vile lilirudi uhai, ni Mungu tu. Juu mimi kitu yenye mimi nakumbuka nilipiga shock na nikaitaga pastor aniombee dhambi zenye nimefanya, unaona. Na kujijua vile nilikaa mingi nikajijua, nikashindwa bona silalagi usiku, kuna vitu zinaniantu usiku, unaona. Nyumba yangu nikienda hivi siwezi kaa na amani, unaona. Kumbe kuna vitu zenye watu waliongea mabaya kuhusu vitu zako ni sawa. Sasa hizo vitu ndio zilikuwa zinaniandama, unaona. Juu mimi nilikuwa kani mob napigwa ikifuatana, sawa. Juu ya kwanza nitolewa goma malusi, nimepigwa laki sama, unaona. Kwa besti yangu akacho. Ya pili napigia wapi? Barabara ya chini wa Mlembe, napigwa na Wajaluo, nimeibia wasee simu na madawa zinanionyesha rada safi, nikakuja nikatakata ute. Na unajua sijapona, hiyo kichwa ilikuwa na mauzi tena tena, ndio mimi nishapigwa panga ya wapi? Ya hapa. Nishalazwa wapi? Kenyatta miezi 4, unaona. Nishapigwa hadi risasi ya mguu, unaona. Na hiyo harakati napigwa risasi ya mguu, nilikuwa na maboi wangapi? Watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Mashete, sawa. Mwingine alikuwa anaitwa Karis, sawa. Na walimaliziwa wapi? Hapa 41 dumping site, hapo nje ya Chipo. Niliwacha hapo mimi nikaonaje, acha niendee bangi tukam tuchome na. Kumbe hao mabeste walikuwa wako on. Mimi ile nimeenda nimenunua bangi kurudi hivi. Nasikia pa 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 pa. Kuangalia naona Mashete, juu Mashete alikuwa ameenda kutoa hivi. Ule njegea umuone inabidi amemnyemelea ni pa pa. Kuangalia naona besti yangu anapigwa na la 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 ruka hivi pa pa pa. Chini kwa mtaa. Huyo mwingine kujaribu kulala pia yeye ukisharuka hivi tu mtaro, huyo njegea umnyemelea pia anampiga. Mimi si ndio ule, mimi ndio nakuja ndio nishastuka juu kusikia sauti, unaona. Ule njegee akanio akagutuka, walikuwa watatu. Unaona ni ngori ya nini? Tuliibianga msee laptop kwa ga. Na hiyo ngori doyu toka hiyo siku, lakini kuna wenye kugusisha godo ya ile tonje tuliponaga, unaona. Kumbe huo fala mwenye tulimuibianga laptop au enda kesho yake hapa posta, naenda anachukua Land Cruiser, wanakuwa wakizunguka nayo huku Dando kitafutwa, unaona. Lakini pia mimi kuna vile mimi bado nilikuwa na kaisia noma ikienda kukam, kuna vile mimi nilikuwa nahisi, unaona. Je, siku ningekataa nikome hapo kwa chipo tukule na maboy chipo, niende huo boy mwingine aende Ngwai, hadi mimi ningekuwa lilimadwa. Nika insist aje, mabrother hapana, acha mimi niingie huko kwa Kadima nikuje na hiyo mali, sawa. Kwa hiyo harakati si mimi nimechukua tu hivyo mangoa hivyo nini nini, makidi pa pa pa, Kidogo ndio Mosin sasa mimi ndio nafua. Wakanikimbiza, unajua bomu hawezi ingia ndani kabisa. Kunikimbiza mimi nikakimbilia hiyo hiyo kwa matakataka huko. Akanipiga ya mguu hapa, sawa. Kunipiga ya mguu si mimi natakana hivi. Tanzia naona huyu acha nimalizie. Kupiga ingine ikaninyoa, sikuninyoa nikasikia masikio zimelia drii, alafu nikashikwa na nini? Nikashikwa na shock ile inajikuna kuna vile hujiita. Na hii jina inajitaka grease. Kaanza kushikwa na grease hivi nashindwa hadi kukimbia, nikaanguka saa straight vizuri. Tanzia kadhani amenipiga, kumbe nipigangi ni hata. Sawa. Njege kusema ni akam, akonfirm kaa nimebaki. Ai, Mosin ndio huyo. Ulala ulala, amka nikiwa nimeingia ingi. Hadi njege anashinda huyu jamaa kweli amevaa bullet proof nini? Huyu jamaa si nimempiga nimeona amelala. Unaona? Kumbe mimi sikupigwa. Nilipigwa tu moja ikanihata ikakuja imegonga. Nipiga kiatu imeniguza, unaona? Na hiyo ingine ikaniharibu masikio, nikaanza kusikia yeye masikio siko fa. Nikapachi nikaepa, unaona? Nikaenda nikaingia dumping site, nikakaa exile. Kwa exile nikakaa tuseme nilikaga one week hapa Donholm. Kwa nimesundagwa na bro yangu huko Doni. Sasa kuliko nikae hadi tuseme miezi kaa 3 huko 4. Mimi nilienda wiki moja bro. Nikarudi tena kupiga crime. Unaona? Je, ya nini? Mimi ukikuja uniambia ati yeye Mosi achana na wizi. Pia enda kuibia bloody fucking. Jua nini? Naona wewe unanisoma. Unaona? Unanisoma. Unajua kuna watu wengine tu wenyewe. Ukiangalia hivi mwenye anakuambia yeye kuachana hiyo crime. Huyo kwanza ndio mlena wa kwanza. Huyo ndio anapigia kama njege, umemwona? Mosin alikuwa hapa saa fulani na ameenda hii. Unaona? Yaani hadi hao madha mtaa walikuwa wananiguaya. Msee ananiona naficha simu kwa matiti. Na mimi sikuwa nataka gaje. Hata ukiniona unajishutia. Walai mamangu, ukinijishutia ati yeye, unaona nikaa kuibia tumeniona umeisunda hivi. Sasa ndio ndaichukua ukiona uende uripo. Uende uripoti nimekuibia. Juu bado unaniona unaificha. Siku hivyo ulikuwa unataka nikuwekee vizuri. Kwa hiyo harakati mimi nitakuchukua. Nitakuchukua sana, mimi sitatambua. Nitakuibia hadi kama ni mchana. Unaona? Lakini nilikaa nikausi. Nilikaa nikausi mbaya sana, nikajaribia jina, madhangu halali, familia yangu initaki, wanaona mimi nanunua swara. Hadi nafika mahali wanasema wacha wanibaie sanduku tu. Wao watanibaia sanduku na suti. Sasa juu mimi yenyewe pale vile nimewasumbua, OC amekuliwa mado. Mara kidogo nimeshikwa na robbery. Mara kidogo sijui nimeshikiwa wapi. Yaani nilikuwa tu nahangaisha tu familia yangu, unaona? Lakini si ati nilipiga crime. Siwezi sema crime ni fine. Ni ile ati situation yetu yenye si tuko, si tujalewa na familia iko na do. Sisi tumelelewa kwa Islam, si ya dando. Unaona? Wazazi wetu hawakuwa na uwezo. Sasa ni kitu si ati tulipiga crime juu tunataka. Ni situation. Kuna ile situation inafikaga hivi yenyewe unaonaje? It's better to die than to suffer. Unaona?
Ongelesha vijana.
Unaona? Sasa mimi naweza semaje? Kama ni kijana na uko pale mtaani, kuna shughuli unaweza do, piga shughuli yako. Usitaki kitu ya msee. Sawa? Design gani? Pia hapa hapa mtu ulipia hapa duniani. Alafu wizi, hauwezi fanya kaa ni kazi. Hauwezi fanya wizi job. Ati leo ndaamka asubuhi niende nikaibie kibe. Kesho ndaamka asubuhi niende nikaibie mama Lineta hapo. Hiyo si kazi. Na si daily utaenda uibe. Uko umeamka na mkono mzuri. Na saa ingine unaamkaga na mkono ya swara. Unaona? Umeenda huko umelala na mama la huko wasichana. Umebeba hiyo swara hujaoga. Sawa? Hiyo swara umebebana nayo asubuhi, unajuaje? Juu hii do yenye nilikuwa nayo hii maraya, hii do si imeisha. Juu ya huyu dem, sawa? Acha nini nifanye nini? Acha niende niibiane tena hapo nje ndio nikam nikae na huo dem. Unajua hiyo kuoga hivyo, unaona pesa wizi na kuoga hivyo, acha niwaambie ukweli. Ikiisha saa hiyo lazima uende tena utafute ingine. Unaona? Lazima utafute ingine. Hakunaga ati nimetosheka ama nini. Si utaenda uirade rade umepata miti 8. Unaenda umechukua mademu hivi mwapeleka klabu nini, mmepiga maepi zenyu, unaona? Kimi naweza waambiaje maboi? Pia mademu ni waudu. Ama dem pia hao kwanza ndio wabaya kabisa. Sawa, juu msee anakuja na kupatia depression.
Sawa, ile mboka unafanya unapata 200. Yeye anataka daily mwachie 300. Wewe ulisikia wapi 300 unaachie kwa daily? Sawa, unanipatia pia pressure naanza kuibia wasee, unaona? Naweza waambiaje mavijana? Hadi hao mademu wasitutupishe mbao. Sawa? Ya nini? Ule dem utadedi, si ndio? Ukidedi unafikiria hujachia beste bibi. Na kwanza ndio uende kuzikwa kwa matanga yako, unapata bibi yako anatekewa hapo na hadi hujazikwa kwa matanga yako ndio. Na unaiba ndio fresh huyo mwanamke. Mimi nilisema aje, heri nimpende mamangu basi. Juu wanawake ni waudu. Sawa, akiona beste yake ati amebaiwa simu ya pesa mob, anakupatia pressure ndio unaenda uibe ndio. Sawa. Lakini ukidedi, mafikiria ni huyo demu amepoteza ama ni mamako amepoteza? Mamako ndio amepoteza juu mzazi ndio anajua uchungu wa mtoto, sawa? Ule dem ataolewa hadi kabla hujazikwa kwa hiyo matanga yako hiyo hiyo. Ni watu wanaomboleza. Hapo ndio best yako atamchukua na alale na yeye. Sawa. Kwa hivyo usiibe ati ufurahishe mwanamke. Hiyo nayo kataa. Hiyo mimi nilikataa. Nipende vile niko. Nikuwe sina, niko nayo ni sawa. Ile dogo tunapata tukule. Kama hakuna tulale hii. Usinipatie pressure ama upatie kijana pale pressure enda ibe ndio. Unaona? Juu sasa hebu niambie kijana anapatikana ngori kaa msee, kaa kuna baby best yangu mimi na siwezi ongea sana story yake. Unaona? Juu sahii hayuko, ni marehemu. Ni boy jo mnakaa na yeye. Sawa? Wewe una garada hizo siku zote mmetulia tulia na yeye. Haujui huyu mjamaa kumbe ni chui. Unaona? Ushaitembea na msee hivi kwa rodi, wenyewe unajua mimi nilitengeneza, niliachaga crime, unaona? Sasa mimi napiga mboka zingi. Kumbe ule mtu unatembea na yeye mjamaa anatembea na mic na unapata. Dakika ya mwisho vile anakaa mkubaki hivi. Ndio unajua haya. Yaani boy mwenye ai, huyu boy alikuwa anatembea na yeye jo ni silent nini nini, ana mambo mingi. Yeye anatoa form. Kumbe masaa ya gizgiz. Hai, anabeba jembe yake anaenda nayo shu. Unaona? Mimi sikuga na rogeraga hiyo story. Unaona? Mimi naweza waambia jamaa vijana. Hadi kijana yoyote unakaa na yeye pale. Na unajua huyu kijana hafanyi mambo mazuri. Hebu mkae kando. Jua nini? Kifo. Kifo. Ikikaa imekaa mjua nini? Mimi siwezi patikana na kisu ama na wewe tunatembea na wewe. Hizo siku zote ujuagi mimi nafanyaga kazi gani. Kwa hivyo unafaa kujua rafiki yako ni nani. Sawa? Unaweza kufa ngori si yako. Yaani unajua kwanza sana sana ukiingia jela, unaona? Unapataga ma innocent wengi ndio wamepanguza ngori, sawa? Si ni kweli? Ma innocent wengi ndio wanakuwa wamepanguza ngori. Unaona? Sasa hebu niambie wewe umekaa na msee, mmekaa mavijana hivi watatu. Huyu msee haujui after hapa anaendaga wapi, anafanya nini? Nyinyi mpatana tu base, mnatulia mnaongea. Kumbe huyu mjamaa anakuwaga on. Askari akipata huyu mjamaa na kisu, hamtakufa nyinyi wote. Hawa wawili wanakufa nini? Kitu yao hawajui. Ni mjamaa tu bese alikuja na kisu, na wewe juu wewe unaona bese uko rada safi. Wewe unakaa tu na yeye. Vijana wengi jo wanakufa ma innocent. Naweza kuambiaje? Know your friend, jua rafiki yako. Jua mtu unatembea na yeye. Sawa? Usitembee tu na mtu juu utembee tu na yeye. Unaona? Utakufa kitu hujui. Mavijana pale nje achaneni na crime. Crime hailipi. Na mimi yenyewe mimi kama kuna msee yote nishadhulumu pale nje, nishamwibia, nishamdunga ama nini. Mimi naweza ombaje? Mimi nisamee tu, ni ile si kupenda kwangu. Si kupenda nifanye hivyo. Unaona? Saa ingine tunaweza sema dando ni kaina inakuwaga imetupiwa dumba, ama inakuwaga, yani huwezi elewa juu inakuwaga generation after generation. Unaona? Juu hadi ndio sisi tukuje kukua hivyo, kulikuwa na generation nyingine mbaya kuliko hii. Unaona? Kuona vile wanadu hivyo sasa ndio bado pia tukajua kudu. Na hivyo ndio tukaingia shughuli, unaona?
Na hiyo ni usia.
Na hiyo ni kawaida. Ni kama kawa inakuwaga generation after generation. Na kwa group lazima kubaki watatu, wawili ama mmoja wa kuongea. Wala kupigaga story. Unaona? Lakini mimi ningeombaje gava? Watutafutie mahali tu hadi kama ni hall nini, mtu yote mwenye ako pale nje anaweza tusaidia. Mahali tunaweza kalisha hawa maboy tunapatia advice. Unaona? Kuhusu crime. Tukapata tu hiyo chance tunaweza kuwa wenyewe tumefikia fine sana juu gava inaweza kumetuokore.
Juu kuna mavijana wengi pale nje wanapotea. Kama kuna msee yeyote pale anaweza kunireach ama anaweza tu support pale, juu mimi pia pande yangu naweza semaje. Enyewe kuna wakati nilikuwa napiga mboka ya kiatu, kakaa shosho yangu akakuwa feel fine. Mimi kakuwa mimi ndo nalipia mkoro rent. Sasa job yangu kuna vile ilikaa kadunda, unaona. Sasa mimi naweza omba msee yeyote mwenye ako pale nje ananiona na anaweza nitaka kunisupport tu, naweza taka tu wenyewe mtu yote mwenye ana uwezo yote yenye uko nayo tu yenye unaweza pata, unisaidie tu biashara yangu ni boost tena, nitashukuru. Namba yangu ya simu ndio hii 07 58 32 75 44, 07 58 32 75 44. Yeah, tu mtu yote mwenye anaweza nisupport, supportini through hiyo namba. Channel yetu inajiita Hustler wa Kanairo, na mlike na msisahau kupiga hiyo kitu. Jo nawapenda sana, nawapenda free.